Vinarushwa rushwa vipulizi hapa vya pilipili, halafu polisi walikuwa wamekaa pale hawaioni ile taharuki. Jambo lile lilinikwaza sana, lilinikwaza sana, na ninaona wameongeza ongeza ulinzi. Hiki ndicho tunachokihitaji, watimize wajibu wao, watuache na sisi tutimize wajibu wetu, watuachie ngoma hii ya kisiasa tuicheze sisi wenyewe, si ndio? Kwa hiyo mimi kuongeza ulinzi ndio jambo ninalolitegemea kutoka kwao. Tumepokeana kutoka Mpemba, tumefika mpaka hapa, hakuna kelele, hakuna vurugu, hakuna chochote kilicholeta taharuki kwenye mji huu. Lakini tunafika uwanjani tunaanza kuona vidude vya pilipili pilipili. Mimi mwenyewe vimenipalia kweli kweli. Ukweli ni kwamba jambo lile sikulipenda. Kwa hiyo waje, hata wakiamua kuja 200, 500, 1000 ni wajibu wao, na kwa taharuki iliyotokea ulikuwa ni wajibu wao kuimarisha ulinzi kwenye eneo hili. Na mimi nataka nimwambie DC, yeye ni mwanasiasa namuonea huruma tu, mimi namuonea huruma, si ndio eh? Kwa sababu kama Watanzania tuliumizwa, hatukumpiga mtu jiwe, hatukupiga risasi, hatukulipua bomu, lakini tulipiga goti tukaomba na Mungu akakisikia kile chuma. Leo tunaimba Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Tulimtukana, tulimpiga, tulimuondoa kwa nguvu, tulipiga goti, si ndio? Tukasema wewe Mungu, kama ndiyo maisha ambayo Watanzania umetuandalia, tuko tayari kuyavumilia, lakini kama sio maisha uliyotuandalia, Mungu tupia tupia jicho, si ndio? Leo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, si ndio? Na yeye alikuwa ni chuma kweli kweli, si ndio? Wewe DC ni nani? Yaani wewe tunaweza tukaamua tukumi tu tukasema hebu ndugu zangu 1 2 3, hebu piga goti. Ndugu yangu utaharisha hapa mwezi mzima hapa. Sisi hatuna shida na mtu, si ndio? Yeye ni DC, ana wajibu afanye anayotaka kuyafanya, lakini asituchokoze. Asi nini? Asituchokoze. Akituchokoza hatutovumilia, si ndio eh? Kwa sababu hatumuumizi mtu. Sisi kukusanyika hapa sio kuimba mapambio, sio kuimba kasida. Hapa tumeimba kwa sababu moja tu, tunahitaji Chadema tushinde vijiji, tushinde vitongoji, tushinde mitaa, tushinde kata, tushinde majimbo, tushinde na urais. Ndio kazi tunayoifanya, si ndio? Na yeye ni wajibu wake kupambana chama chake kishinde, lakini kishinde kwa njia za halali, si ndio? Mwenzake alijaribu, nikamwambia Mpemba mie usiibe, haviliki hivyo. Akaiba, si ndio? Nikamwambia umeiba, haya nenda mzee. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mara mafua, mara homa, mara vile, mara vile. Leo ametuacha tunanenepa tu, si ndio? Tunakula bata, si ndio eh? Kwa hiyo sisi hatuna shida na mtu bwana, hatuna shida kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai na atupe afya njema, tutaendeleza mapambano haya, aluta continua mpaka kieleweke. Sawa sawa ndugu zangu, na nataka niwahakikishie tutamaliza salama na tutaondoka salama. Niko hapa ndiye niliyeletwa na chama taifa kufanya maandalizi ya mkutano huu, na tumeandaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoma iliyokuwa inapigwa hapa tangu juzi ni kama iliyopigwa jana pale Simba Sports Club, wazee wa nchi hii na Al Ahly, si ndio? Kwani Simba hatupo hapa? Hebu nyosha mkono juu Simba kidogo namna hii. Nchi ina raha hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoma tangu juzi hapa inapigwa kama Simba na Al Ahly, si ndio? Ngoma gari ya Chadema matangazo ikitoka huku na DC inatoka huku, si ndio? Chadema tukienda kutafuta chumba hoteli hii, DC naye anaingia anachukua.
Nikamwambia mimi nimevuka bahari bwana, sijavuka ziwa, mwacheni huyo. Atakukuruka, shughuli ataiona uwanja wa shule ya sekondari Mwalimu Nyerere. Ameona hajaona? Ameona hajaona? Ameona hajaona? Wewe unataka kuzuia mto Nungwi kwa mkono, thubutu. Kule kwetu tunasema ya Buju. Nikisema DC sema ya Buju. DC! DC! Ah, bado bado. DC! DC! Tena namwambia hii ni basraf, si ndio? Kule kwetu Zanzibar sisi tunacheza sana taarab. Nyewe bara ndio mnatuharibia taarab yetu.